Habari zenu. Sisi kama wasanii na kundi la Mama Ongea na Mwanao tunashukuru sana kwa wito ambao tumepewa na RC wetu wa mkoa wa Dar es Salaam. Na tunapenda kwanza kutangulisha shukrani zetu za dhati kwa kuwa ametambua uwepo wa kundi la Mama Ongea na Mwanao. As we all know, kundi la Mama Ongea na Mwanao lilianzishwa miaka 5 iliyopita. Limeanzishwa na rais wetu mpendwa mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete, na lilifanya kazi ya kuzunguka nchi nzima likiwa linaambatana na Mama Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kwenda kumfanyia campaign, kumwombea kura na hali kadhalika. Kwa hiyo mimi kama makamu mwenyekiti na nikiwa na wawakilisha wasanii wenzangu, tunawaambia Watanzania wote kwa ujumla kwamba tutaanza kesho na zetu zitafanyika kesho kwa hapa mkoa wa Dar es Salaam. Tutaanza na Mwembe Yanga, alafu tutafuatiwa na Tabata Shule. Tutakuwa tuko kwa ajili ya Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo naomba niwaambie Watanzania wote kwa ujumla tujitolee, tufike maeneo hayo ili twende tukasikilize wakuu wetu wana nini cha kuwaambia. Na baada ya kusema hayo, sidhani kama nitakuwa na mengi mengine ya kusema, lakini shughuli ndo zinaanza kesho rasmi. Kwa hiyo tuwatakie kila laheri viongozi wetu, basi na sisi tuko nyuma yao and hatuna budi kufanya kile ambacho watakuwa wametutuma wao kukifanya, kwa sababu tuko kwa ajili yao. That is it. Asanteni sana.
Sisi mtu wa nani alivyosema Wema Abraham Sepetu, hamna shaka kwamba mnajua kwamba kundi la Mama Ongea na Mwanao nguvu yake. Kesho viwanja vya Mwembe Yanga na Tabata kule, Watanzania watapata burudani ambayo haijawahi kutokea. Maana sisi ni product ambayo ni ligurudumu likubwa. Mama Ongea na Mwanao, nadhani mnajua wasifu wake na jinsi ukubwa wa gurudumu hili walionalo. Pembeni tuna Mama Nyota Waziri, atatoa burudani kubwa sana. Tunao akina Snura. Nataka niwatambulishe, vyuma vingine vimepoozwa. Unajua utoi silaha zote, ndio kazi ya vita. Kwa hiyo nashangaa kama kuna upinzani huko Tabata, sijui Mwembe Yanga, kama upinzani watakuja waje waangalie burudani ya kutosha na kuangalia message ya Mama Samia Hassan Suluhu. Lakini kwa mangine kusema kwamba upinzani watakuja pale kuja kutubeza zaidi ya kutoka na furaha, kwa sababu wengine wanaona kwenye TV tu. Haya ni mambo ya CCM. Nadhani mnawaona jamani. Hem, mtu avoko kidogo pale nisikie ile voko yako.
Moyo usharidhia.
Basi. Kuna liquid, njoo. Mama Samia akikuona unamwambiaje Mama Samia?
Mama Samia, utazidi kubaki kileleni na utazidi kubaki juu mawinguni. Hakuna kama wewe. Mama, ongea na mwanao.
Kuna malaika. Umeshanielewa? Kwa hiyo tuko wengi, tuko wengi sana. Kuna kina Dayna Nyange, wako wengi, wakina Louis, yani tuko wengi sana. Kwa hiyo mimi nataka kuambia kwamba sasa si muda tena wa kujaribisha. Sasa ni muda wa kuendeleza yale ambayo John Pombe Magufuli ameyafanya ili yawe ya kudumu katika taifa letu. Zamani tulikuwa tunaenda Ulaya kuangalia magorofa na barabara za juu na chini. Sasa hivi wanaokwenda Ulaya mimi nadhani ni washamba tu wanataka kwenda kupiga picha. Sasa hivi wale wa Ulaya nao wanakuja Tanzania kuangalia kama kweli wameweza barabara za juu na chini. Kwa hiyo hiyo ndio serikali ambayo tunaitaka John Pombe Magufuli. Lakini tumshukuru mkuu wa mkoa, ameweza kutambua na kujua umuhimu wa grupu la Mama Ongea na Mwanao. Ukiitwa na wakubwa itika. Tumeitika na tunataka kumwambia kwamba kesho mtoto atumwi sokoni. Kesho mtoto akitumwa sokoni amepotea, maana atakutana na kundi la Mama Ongea na Mwanao. Baadaye atakutana na Mama Samia. Njoni msikize sera za mama. Mwanamke akiwezeshwa anaweza. Unachukua kula yako unampigia Mama Samia Hassan Suluhu. Ukimpigia Mama Samia Hassan Suluhu kama mwanamke, ukimpigia Magufuli ndo tunampata Mama Samia Hassan Suluhu. Kwa hiyo mimi naomba wanawake wote hususan wa mkoa wa Dar es Salaam na wanawake wa Tanzania nzima wamuunge mkono Mwanamke mwenzao Mama Samia Hassan Suluhu. Ili tumpate John Pombe Magufuli lazima tutampata na Mama Samia Hassan Suluhu. Kwa hiyo mimi naomba kuambia kesho viwanja vya Mwembe Yanga, timu yangu yote ya Mama Ongea na Mwanao, sisi hatusemi tutakuwepo. Neno tutakuwepo ni dogo sana. Sisi tupo. Eti nitakuwepo, nitakuwepo ni sisi tupo katika viwanja vya Mwembe Yanga na katika viwanja vya Tabata shule. Baada ya kusema hayo, Mama Ongea na Mwanao, safari ndio inaanzia pale kwenda mbele. Nadhani nyie mnalijua hili grupu. Hapa sentafu yuko Wolper, namba 3 hapa anacheza Kajala, namba 4 anacheza Wema Sepetu, 6 midfield pale anazungusha ante zake na tumbo lake. Umeshanielewa bwana? Alafu huku kuna Malaika hapa katikati anacheza Bimwenda hapa. Umeshanielewa? 8 anapiga Nyota Waziri, 9 yuko Johari. Nakueleza. 10 kuna Malaika, 11 Dayna Nyange, alafu kipa tunamweka yuko wapi Tausi? Tausi yuko wapi? 11 jamani, ndio mnaona mshambuliaji wetu. Kipa huyo hapa. Alafu kuna Dola. Yaani huku tumeenea. Mimi nataka kusema burudani. Hebu onyeshe kesho burudani utakayotoa pale kwa mama.
Yani ni wa.
Baada ya kusema hayo niseme asanteni sana kama mratibu wa kesho upande wa Mama Ongea na Mwanao, tukutane viwanja Mwembe Yanga asubuhi na mapema. Kazi imeanza. Kazi ni moja tu. Mpigie kula Magufuli kama mwanamke, tumpate Mama Samia Hassan Suluhu. Hakuna kulemba. Ni muda wa maendeleo, sio muda tena wa kuangalia maendeleo kwa jirani. Sasa ni muda wa maendeleo nyumbani kwetu, na maendeleo haya yanaletwa na mtu huyu mmoja, John Pombe Magufuli. Asanteni sana.
Kwa ufupi, Chadema wamekuwa wakizungumzia kwamba CCM hawajazi bila wasanii na wamekuwa wakibeza hizo kwenye mikutano yao mingi sana. Nyie mnajisikiaje na mna lipi la kuzungumza?
Chadema ni sawasawa kama na mgonjwa anayetaka kufa, lazima atamke maneno ambayo au matatizo ambayo alishayafanya nyuma ili asamehewe. Sijui umenielewa. Ukiona mgonjwa alikuwa mkorofi sana, alikuwa halali nyumbani, alikuwa anamtenda mke wake mambo mabaya, akitaka kufa ndo asema nitieni mke wangu, anataka kumwaga, nisamee. Kwa hiyo hiyo ni mifumo tu ya Chadema na tusidharau, kwa sababu Chadema kazi yao ni kulopoka, CCM kazi yao ni kutenda. Kwa hiyo hivyo ni vitu viwili tofauti. Hakuna anayekufa akaacha kusinzia. Kwa hiyo mimi nataka kusema Chadema ni watu ambao wanasema tumekufa alafu bado wanaona macho. Kwa hiyo mimi nataka kuambia kwamba tumwache mtafutaji hakosi kutapatapa. Wanayoyaongea hayo yote na kati wenyewe wanatu approach. Kuanzia juzi walikuwa wanatu approach, wanahitaji wasanii. Kuanzia juzi wanapiga simu masaa 24. Sasa sisi wengine hatuna tabia za kurekodi rekodi kwa sababu sisi tumefundwa. Hatuna tabia za kurekodi rekodi. Lakini kama mhitaji wasanii, nyie mnawapigia nini simu wasanii? Na huu ujumbe ufike, mnawapigia simu wasanii wote, oh ni hivi hivi hivi. Tuambie Chadema, ukitaka kufa lazima ufumbe macho, lazima ulale ukaoshwe, tukustiri. Wasubiri Magufuli. Alafu sio muda wa kugombana na mgonjwa, si madokta. Kazi ya dokta ni kumwangalia mgonjwa kala, sindano kachomwa, anaendeleaje? Sasa hiyo ndio kazi ya dokta. Sasa sisi madokta tuanze kugombana na mgonjwa, hatutaweza kuonekana kama tuna hekima huko nje. Yes.